Mwalimu alipokuwa anakaribia mwishoni kabisa mwa safari yake ya maisha, kitandani pale hospitalini, alisema ana uhakika anaweza asirejee Tanzania, kwa maana alikuwa ameshaona amefika mwishoni mwa safari yake ya uhai. Alisema kawaambie kule nyumbani wa Tanzania waipende nchi yao kama wanavyowapenda mama zao. Basi na mimi naomba nipige mstari kauli hiyo kwa kuendelea kuwakumbusha ndugu zangu nyote tuipende nchi yetu kama ambavyo tunawapenda mama zetu. Hilo kubwa kabisa. Na sasa unaweza kujiuliza tuipendeje? Timiza wajibu wako popote ulipo. Timiza wajibu wako popote ulipo kwa nafasi yako yoyote ile. Na mimi nimekuwa nikiwaambia watu, mtu mmoja alisema maneno haya kwamba dunia inaharibika sio kwa sababu ya watu wabaya, dunia inaharibika kwa sababu ya watu wema wasiochukua hatua. Watu wema chukueni hatua, watu wema chukueni hatua, tuipende nchi yetu kama tunavyowapenda mama zetu. Mimi nimesema tukatae wauni. Ehe, tukatae wauni kwa sababu wauni sio watu wazuri, ndio wanahujumu nchi yetu. Na hatua ya kwanza tutafanya ni kwa watu wema kutimiza wajibu wao. Wacuba wana msemo wanasema hasta la victoria siempre. Maana yake mpaka tutakapopata ushindi mapambano yanaendelea. Kwa hiyo wahuni wajue sisi hatutarudi nyuma, tutaendelea.
Kweli kwamba pia umekuja kuangalia angalia
Tutawakabili. Na mimi nakwambia ukweli wa rohoni, iwe mvua iwe jua, inaweza isiwe leo au kesho, wahuni hawana nafasi kwenye nchi yetu. Hawana maana kabisa, wanavuruga mambo mengi, wanaturudisha nyuma, na kama wanavyosema Wacuba, hasta la victoria siempre until it's done, mapambano yanaendelea.